Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za jukwaa la KTN na naona wengi mmetuma jumbe zenu kwa ghadhabu. Kiplating Manuel anasema serikali haina goodwill hata kidogo. Wakenya wangapi wamehitimu na hawana kazi? Mbona wanawaajiri madaktari kutoka nje? Aya, Lex akiwa Nakuru anasema serikali hii mbona inachukua hatua ya kejeli namna hii? Vijana wa Kenya hawana kazi. Mimi kwa mfano, mimi na rafiki zangu hatuna ajira. Mbona sisi tusiajiriwe? Mwingine anasema Mungu pia hataki mambo ambayo yanafanywa na serikali kwa sasa. Ni aibu kubwa. Mbona serikali inakosa kuwaajiri wale madaktari wa humo nchini na kuwaajiri madaktari kutoka nje? Na mbona wasizungumze na madaktari wa humo nchini? Mwingine anasema return to work formula inatekelezwa pindi baada ya kutiwa saini, na iwapo ilifanyika hivyo mbona isitekelezwe jinsi ambavyo walikubaliana? Mwingine anasema madaktari walipo vizuri ndio wafanye kazi vizuri. Mwingine anasema ni kama serikali haina imani na wanafunzi waliosomea udaktari, wacha waajiri manake wana uwezo. Huyu ni Dennis akiwa Lungalunga. Kuna njia mingi ya kuleta Afrika Mashariki pamoja kando na kuleta madaktari wa TZ, juu kuna watu wengi hawana kazi ilhali wamesomea udaktari. Nchi hii haitajengwa na siasa tafadhali. Huyu ni Lok Ekakol. Hajatueleza anatuma ujumbe huo kutoka wapi. Omari, ndio kuna ile ndoto ya kukuza utangamano na uhusiano mwema baina ya mataifa ya Afrika Mashariki. Je, katika kutimiza ndoto hiyo, sheria inasemaje kuhusu wale walio na nia ya kufanya kazi katika mataifa mengine ambayo si yao, si raia wa Kenya kwa mfano, ambao wanataka kufanya kazi nchini Kenya? Tukitilia mkazo lile, sheria inasemaje kuhusu hasa wanaotaka kuwa madaktari?
Ile sheria ya utengamano wa Afrika Mashariki, East African Community, hasa swala la leba, inasema kwamba kuna kazi fulani ambazo lazima uonyeshe kwamba hazipatikani kule ile nchi, ndio lazima uende pale. Kazi ya daktari, kazi ya wakili, kazi ya masorovea, kazi ya mainjinia lazima ikuwe regulated, kwa sababu hiyo ni kazi iliyo inatumianga pesa mingi kumsomesha mwanafunzi, kumtengeneza akaiva ndiye aweze kuingia kwenye uwanja wa kikazi. Kwa hivyo licha ya kwamba lazima tuwe na uhusiano mzuri na majirani zetu, hatuwezi achilia taifa letu liweze kuwa na vijana ambao hawana kazi ili hali tuwalete wa Tanzania waje kufanya kazi hapa. Kumbuka kwamba serikali ya Jubilee katika manifesto yake ilisema kwamba kazi kwa vijana. Wale madaktari tunaowazungumzia ni vijana wa taifa letu. Ikiwa hatuwapatii nafasi za kufanya kazi, ikiwa taifa letu linatumia pesa kuwaelimisha watu wawe madaktari, waje kurudi kwenye mitaa kuwa wezi, kucheza karata, kucheza poka, hiyo itakuwa sio taifa tena, litakuwa ni serikali ambalo ni taifa la tunasema a banana country. Kwangu mimi nasema kwamba Wakenya inahitaji
Lakini Omari, kwa sababu ndio tunasema kuna vijana wengi ambao hawajaajiriwa, lakini unapoangalia iwapo wametizama wakaona hakuna wale waliofuzu ambao ni wa kutosha, ndiposa wakaamua walete wengine kutoka nje ili kujaza lile pengo la madaktari ambao wamefuzu, labda wale specialist ambapo Wakenya wengi wamekuwa wakiuliza hatuna wale wataalamu wa kutosha.
sawa.
Litakuwa kosa kwa wao kuleta wataalamu kutoka nje ili kujaza lile pengo, iwapo wameona hakuna wa kutosha ambao wako humo nchini.
Unakumbuka kwamba Zubeidah, kuna wale wataalamu hatuna wa kutosha. Kwa mfano madaktari wale wataalamu wa kansa, wale wa neurosurgeons, hao tutawaleta. Lakini swali ambalo Mkenya atakuuliza, je, Tanzania ina uwezo wa kuwa na maida na kuwa na madaktari wenye ujuzi zaidi ya Wakenya? Leo hii tunajilinganisha na mataifa ambayo yako nyuma. Yaani unataka kuambia Wakenya kwamba Tanzania wana more experts kuliko Kenya? Vyuo vingapi vya Kenya vinatoa madaktari? Chuo cha Moi, chuo cha Kenyatta, chuo cha Jomo Kenyatta, chuo cha Nairobi University, chuo cha Egerton. Ni vyuo vingapi viko Tanzania? Chuo cha Dodoma na Dar es Salaam, vyuo viwili. Nani ataweza kudanganywa kwamba kuna madaktari wenye ujuzi mkubwa wa kutoka Tanzania watakaokuja kutusaidia hapa. Kama tungekuwa tunaambiwa kwamba ni madaktari wenye ujuzi kutoka South Africa, ni madaktari wenye ujuzi kutoka Marekani, tutakubaliana. Ni kiongozi gani wa serikali wa Kenya ushaimuona akienda kutibiwa Tanzania? Kwa sababu kuna wajuzi waliona ujuzi mkubwa kuliko wale wa Kenya. Wale viongozi wa Tanzania huleta mabibi zao kutibiwa katika taifa la Kenya. Kwa hivyo hatuwezi kubaliana na siasa za porojo za kusema kwamba madaktari wanaotoka Tanzania wana ujuzi na ukwasi wa juu kuliko madaktari tulionao katika taifa letu.
Kwa sababu kuna mtazamaji mmoja anasema tuangazie nini ambacho walikubaliana kwenye ule mkataba wa kurudi kazini, kwa sababu ninao kwa lugha ya Kimombo, nijaribu tu kumtafsiria kidogo kile ambacho walikubaliana walipotia mkataba wa kurudi kazini, kwamba wale madaktari wa kiwango cha L watapewa nyongeza ya takriban shilingi 36,000 kwa marupurupu yao, ambapo sasa watapokea takriban shilingi 66,000. Wale madaktari wa group M, N na P wataongezewa marupurupu yao kwa takriban shilingi 42,000, ambapo kila mmoja wao watapokea takriban shilingi 72,000. Kwamba wale wataalamu wa job group Q watapokea nyongeza takriban shilingi 50,000, ambapo kila mmoja atapokea marupurupu ya takriban shilingi 80,000, na kwamba madaktari wote watapewa marupurupu ya yale yanayoitwa risk allowance kwa takriban shilingi 20,000 kila mwezi, na kwamba kipengee cha tatu kinasema kwamba madaktari wote ambao madaktari wote watalipwa marupurupu haya kuanzia mwezi Januari mwaka 2017. Ni kudokeza tu yale ambayo walikubaliana kwenye mkataba wa kurudi kazini, ambao sasa serikali inasema hawatalipwa kuanzia mwezi Januari, kwamba watalipwa kuanzia siku ambayo walirudi kazini. Na ni mada ambayo labda itavutia utata mpya. Je, mwelekeo utakuwa ni upi, Danstan? Kwa sababu sasa kuna wale madaktari ambao serikali imesema itawaleta kutoka nchini Tanzania. Kuna pingamizi ambazo zinatolewa na madaktari kwamba ni kwa nini mkataba wetu hautekelezwi jinsi ambavyo tulikubaliana, na kwamba kuna wale ambao wanasema mbona tuajiri madaktari kutoka nje ilhali tuna madaktari wa kutosha humu nchini. Suluhu itakuwa ni nini? Kwa sababu hata watakapoenda mahakamani, kumekuwepo mahakamani visa kesi mara nyingi kwa takriban siku 100 bila suluhu, wataalamu wakaitwa kuleta suluhu baina ya wale wahusika. Sasa suluhu itakuwa ni nini?
Kwangu mimi ni ule mkataba yale makubaliano umenisomea dadangu, hebu rudia. Kuna kipengele kinachosema kwamba hawataadhibiwa, hawatakuwa victimized na mishahara yao haitasimamishwa.
Naam, kunacho. Naam.
Kimo.
Ndio kipo.
Hakuna mtu atakayetoroka kutoka makubaliano hayo. Lazima serikali itatimiza hilo. Sio jambo la kujadili kama kipengele hicho kiliwekwa na mtu aliyeweka sahihi alikuwa mtu ambaye amepita miaka 18 na alikuwa na nguvu za serikali kuweka hicho kidole.
Naam.
Pili, ikiwa serikali inataka kuleta madaktari kutoka nje, kama wale madaktari ni wa ujuzi ambao Wakenya wa kawaida, madaktari wale general practitioners hawana, basi madaktari hawawezi zuia. Pili, ikiwa wale madaktari wanaoletwa ni madaktari ambao hawana ujuzi ambao umepita madaktari wale hawana kazi, basi itakuwa ni shida na itakuwa imeleta ile ambayo inaitwa president ya kwamba ikiwa mfanyikazi wowote wa umma atakapojaribu kuleta mgomo, kumbuka mgomo ukigoma ni katiba inakuruhusu kugoma, basi adhabu yako ni kwamba tutawaleta watu kutoka mataifa mengine.
Naam. Naam. Naam, shukrani sana Danstan Omari. Ni kweli kwamba kuna kipengee kinachosema hakuna yeyote atakayeadhibiwa au kuonewa kwa kushiriki mgomo, na kwamba kesi zote zilizokuwa mahakamani ziondolewe, na pia wale maafisa wa KMPDU kwamba hawataonewa kwa kuongoza maandamano ambayo migomo ya madaktari ambayo ilidumu takriban siku 100. Mtazamaji, ndio barua iliyoandikwa jana kwa serikali za kaunti kwamba wasilipwe marupurupu kuanzia Januari jinsi ambavyo walikuwa wamekubaliana. Sijui mwelekeo utakuwa ni upi kuambatana na swala hili, tutakuwa tukiliangazia kwa mengi zaidi. Endelea kutazama taarifa zetu kwenye KTN News. Sina la ziada. Jina langu ni Zubeidah Koome. Shukrani sana kwa kutuazima sikio tangu tulipoanza. Tukutane.